Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu iliyokuwa bora zaidi. Tunahakikisha kwamba mtoto analelewa kwenye mazingira yaliyokuwa bora zaidi. Na mimi nataka niwaambie, hakuna jambo jingine ambalo mtoto anaweza akaishi nalo mpaka milele isipokuwa ni elimu. Ni jukumu letu la kuwasimamia watoto. Si wote waliopata bahati ya kufaulu, wengi wao waliishia njiani kwa sababu moja au nyingine. Lakini leo tunao watoto wanasoma hapa. Moja kabisa ni muombe mwalimu mkuu pamoja na walimu wengine. Walimu ni sehemu ya wazazi, wana jukumu la kuwalea. Lakini mtoto huyu anashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio anarudi nyumbani. Kwa asilimia kubwa analelewa na walimu. Niombe sana walimu watimize jukumu lao la malezi. Lakini na sisi wazazi tusiwaachie walimu. Ni jukumu letu, mtoto anatoka nyumbani ni lazima tumsimamie, tumkague, tumfuatilie. Tenga muda angalau siku moja, fika shuleni, uliza maendeleo ya mtoto wako. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetimiza jukumu la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anayetakiwa kwenda shule anapata elimu inayostahili. Tumekuja kupanda miti. Niombe sana mwalimu, simamie miti isife, watawanye ikiwezekana, mgawanye kila mtoto na mti wa. Tutarejea tena kuikagua kama miti hii imetunzwa vizuri. Tumeleta miti ya matunda, tumeleta ya vimvuli, lakini tumeleta miti ambayo ikikua itawanufaisha watoto sababu watapata lishe kupitia matunda. Lakini niwapongeze, nimeona kuna miti ya matunda mmepanda, hongereni sana. Na hii ambayo tumeipanda leo itunzeni iweze kunufaisha shule kwa maana ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sehemu ambayo taasisi ambayo haina miti ni rahisi kuharibiwa kwa upepo, kwa mvua, hivyo miti hii itunzeni sana. Na leo tunakukabidhi miti 100 tulioipanda kama jumuiya wazazi Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Nyang'hwale.
Huu ni mwendelezo wa jumuiya ya wazazi kwenye maadhimisho kama haya ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia maadhimisho ya wiki ya wazazi. Tumekuwa tukienda kila sehemu tunapanda miti, lakini kama katibu alivyosema mwalimu, itunze hii miti, lakini bado mimi kama mwenyekiti nitakuja nikague mti wangu, maana tumekuwa na tabia ya kwenda kila sehemu, mnaenda kupanda miti 100 au 200, mnaporudi mnakuta hakuna miti, kwa sababu hilo tumeling'amua kule tulikotoka hakuna hatua hizo. Tunaanzia kwa kutatuma wajumbe wa kamati ya utekelezaji kuja kupitia na kuja kukagua, ili mradi kazi tunayoifanya jumuiya ya wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi inafanywa na inasimamiwa kikweli kweli.